E bwana, leo ndo nimegundua kwamba Young Africans ndio pingili ya mgongo timu ya taifa. Angalia michuano ya Chani, Yanga ilitoa wachezaji wangapi? Angalia michuano ya AFCON, Yanga ilitoa wachezaji wangapi? Kutoa wachezaji wengi sio shida, ila wanacheza. Yanga ilitoa wachezaji wengi Chani na walikuwa wanacheza wote, kina Clement Mzize hao wamepata majeraha huko huko. Angalia majeruhi ya Yanga yanavyoitesa timu ya taifa ya Tanzania, chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania na wamegea hii. Majeruhi yaliyosababishwa na ratiba ya ligi kuu kwa Yanga yanaiumiza timu ya taifa ya Tanzania. Kumbuka nchi hii mabeki wazawa wenye ubora wazawa wakati ni Ibra Bacca pamoja na Dickson Job, moja kati ya mabeki bora sana wakati huo, ndio kweli. Sasa tukiendelea kuwakosa namna hii, labda tukutane na timu kibonde mbeleni huko. Tukikutana na timu kibonde tunaweza tukapapatuka, lakini kwa namna ninavyoona, yani hapa ndo AFCON ngangala hapa she itakuwa ni uchochoro kila siku. Tuwaombee mabeki wale wawe na afya njema, wawe salama. Ibra Bacca na Dickson Job popote pale mlipo, na Clement Mzize, tunawaombea dua. Hakika nyie ni pingili ya mgongo kwenye Central Defender timu ya taifa ya Tanzania. Huo ndio uhalisia, ima unataka au hutaki. Yanga majeruhi yake ni tatizo timu ya taifa ya Tanzania.